Karibu Tuzo Online.
Kirungu.
Umeupokeaje ushindi wa leo?
Nilikuwa nautambua kwamba nitashinda kwa sababu walivyoshinda kwenye ile mechi ya majaribio walicheza na lile timu ya kanisa wanaitwa Santi nani? Santi George. Ni Mtakatifu George. Kwa hiyo hapa tuna Saint Joseph, Saint Maria, Santi, yani ukiona sehemu pameandikwa Saint Maria sijui Santi nini, ujue hapo panahusika na mambo ya kanisa kanisa. Kwa hiyo wale ni sehemu ya wachungaji waliokuja kucheza na Simba, na ndio maana wakatumia kile kigezo cha lile jina, lakini hata kama ni kweli wanacheza mpira, basi wale nafasi yao ya 9. Sisi tumecheza na watu wenye nafasi ya kwanza na tukasema kabisa kwamba tusishinde, tukishinda tutawastua hawa.
Mlete mzungu, mlete mzungu. Mzungu umemuona leo. Vipi, kimefanyika jambo kweli?
Mzungu wamvumilie kwa sababu wameshalikoroga, wakifanya masiala wakamvunjia mkataba, mzungu anawafunga kwa sababu yule ni mzuri sana kwenye swala la sensa, ni mtaalamu wa sensa na alikuja kwa kazi ya sensa pamoja na Royal Tour Season 2. Mzungu ndo alikuja kwa shughuli hiyo. Sasa kile kitu ambacho amekuja kukifanya, Simba ni wazuri sana kwenye kudaka watu. Watu wao wale wa kudakadaka watu ni wajanja na nawapongeza, ni watu ambao hawapitishi nafasi yoyote mtu apite. Akaja akachukuliwa mtu anaitwa Oprah, yule mtangazaji wa Marekani anaitwa Oprah Winfrey Show. Unamjua eh? Yule Oprah ndo naye wamemleta kwenye Simba. Kwa hiyo Simba ni watu wa kudakadaka tu, muda mwingine wakiangalia rangi. Mimi nina wasiwasi Manara wakimuona vibaya, yani kwenye dirisha dogo, namuomba Manara atulie, wasije wakamsajili wakajua ni mzungu. Yule ni Manara.
Kuna mashabiki wa Yanga walikuwa wamebeba mabango yao kusema kwamba wanalaumu kidogo upande wa Karia, kwa maana kwamba inawezekana kuna vitu ambavyo hawatendewi haki kwa maana wana Yanga. Vipi yale mabango mlikuwa mmeyapanga ama ilikuwaje?
Mimi binafsi sijaliona hilo bango lolote, lakini nawapongeza sana hao walioweka mabango. Karia soka la bongo limemshinda. Hawezi, kwa sababu mpaka sasa anatakiwa ajiulize swali Wallace Karia kwamba ana mchezaji gani ambaye amemuuza nje wa Tanzania kwa kupitia yeye kufanya connection baina yake yeye na viongozi wa nchi fulani. Kwa sababu ukishakuwa rais wa nchi hii una uwezo wa kuzungumza vizuri na rais wa La Liga, rais wa Bundesliga, rais wa Uingereza pale. Una uwezo wa kufanya na ukasema anachukua mchezaji fulani ili aende. Hana cha kujivunia, amebakisha chuki tu na roho mbaya, na ndio maana sisi tumeamua kufunga na tujaifunga tu Simba. Tumeifunga Simba, Wallace Karia, TFF, viongozi wake wote, marefa ambao waliochezesha na wasiochezesha, pamoja na mashabiki wa mikia.
Maneno yalikuwa ni mengi sana Haji. Usajili wa Morrison. Morrison tumemwona kipindi cha pili alipoingia. Unadhani Morrison ataisaidia yapi Yanga kuanzia sasa hivi na katika mchezo huu ambao umetamatika kwa Yanga kuondoka na ushindi wa magoli mawili?
Kwanza naomba nikwambie tu Morrison angekuwepo kwenye mechi ya Simba na Orlando Pirates kule South Africa, alikuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote zuri, angeweza kuwasababishia hata Simba kushinda. Bernard Morrison, kutokuwepo kwa Bernard ndio maana wale jamaa wakawa wanaweza, wanapanda, wanafanya wanachokijua. Leo Bernard Morrison alipoingia yeye tu, kama ulitazama vizuri, hata zile beki zao zile Inonga Joko sijui nani Enyonga Baka ana shughuli ya ubakaji. Yule bwana alipoingia tu yule Inonga nani alipoingia nani Bernard Morrison aliweza kufanya kitu ambacho kimewafanya hata mabeki wa Simba walishindwa kupanda, waliweza kubaki nyuma, na ndio maana Fiston Kalala Mayele akawafunga goli la kwanza, akafunga na goli la pili. Ngao ya hisani ya mara kwanza Mayele aliwafunga goli moja, ngao ya hisani hii Mayele amewafunga magoli mawili. Ngao ya hisani wakumbuke inayofuata Fiston Kalala Mayele yeye yupo na ataendelea kuwepo, na ina maana atashinda tena magoli matatu kwa sababu kadiri inavyopanda ni na wakumbuke sasa, sijajua Inonga usalama wake na maisha yake kuendelea kuwepo ndani ya Simba Sports Club. Wampe tu ulinzi, mimi naomba.
Bana, lakini pia kwa namna Yanga alivyocheza siku ya leo bana, kwa namna ambavyo Yanga amecheza siku ya leo, unamuona wapi kimataifa?
Nani?
Yanga alivyocheza siku ya leo, kikosi kilivyocheza siku ya leo, kimataifa unamuona wapi da Young African?
Pepe Kalle aliwahi kuimba, anaitwa Joseph Kabasele Yampanya. Joseph Kabasele Yampanya, Pepe Kalle, mtu mwenye miraba minne. Bendi yake ilikuwa inaitwa Empire Bakuba. Aliwahi kuimba nyimbo Yanga Afrika, Yanga umoja wa mataifa, mabingwa wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Unaikumbuka hii nyimbo?
Sasa nyimbo za watu ambao wenye akili zao huwa hazipoteagi na itaendelea kuwepo. Kwa hiyo naiona Yanga kimataifa itafanya vizuri zaidi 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 na zaidi ya hapo. Leo tumemfunga huyu paka aliyechangamka, tunatarajia kuwafunga wengine mbuzi na kuku.
Lakini unaweza kumwambia sasa nini anayejiita semaji la Kafu Ahmed Ally kwa kile kilichotokea siku ya leo Benjamin Mkapa?
Mimi napenda kwanza vile anavyozungumza, lete mzungu, lete mzungu, jamani lete mzungu, wana Simba. Haya, anakuja huyo hatari huyo. Yule nisiongee sana kwa sababu nitamharibia kibarua chake, kwa sababu wapo mashabiki wa Simba washasema hafiti kwenye timu, hafiti. Na mimi napenda kuambia tu ili kuto kumharibia kazi yake, ana fiti jamani, msimfukuze, mwacheni aishi ndani ya Simba. Msameheni kwa kila jambo. Yule sio mtaalamu au mzuri wa events. Haji Sunday Manara ninamfahamu, ni mzuri kwenye mdomo, ana chembe za Uzalamu. Sisi Wazalamu unatujua, tuna kinyangalilo, tuna nongwa. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kinyangalilo ni hali ya kukukunjia, nongwa ni hali ya miaka yote. Sijui unanielewa?
Haji, sasa hivi pale Yanga kuna gap la msemaji. Hivyo kwa wewe ukawa msemaji pale Yanga, alafu kwa upande wa pili ukawa bato na Ahmed Ally. Vipi hilo bato tunaliona wapi?
Kwanza sifikirii na wala sitamani kuwa msemaji. Yaani katika vitu ninavyoviomba sifikirii, kwa sababu najua huku pembeni hawawezi tu kunifungia, lakini nikishakuwa mtu wao pale wanaweza kunifungia. Kwa sababu wewe niambie, Haji Manara kufungiwa miaka miwili inapendezaje na ina